Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa ukurasa wetu wa YouTube wa Here's Life Mbulu, naomba nikukaribishe tena katika ibada yetu ya Jumamosi, ibada ya maombi, ibada ya umoja wa na maombi, ambayo ibada hii imeandaliwa na Here's Life. Here's Life ni chombo ambacho kinaunganisha watu kutoka makanisa KKKT, kutoka FPCT, kutoka kanisa la Mungu na pia kutoka makanisa mengine. Hapa tupo katika kanisa hili la Mungu ambapo siku hii ya leo, Jumamosi ya leo, tunafanya maombi yetu hapa katika kanisa hili la Mungu. Naomba nikukaribishe uwe nami nayekuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa katika kanisa hili la Mungu. Ni mimi Elisha Gerard Samson Mahara. Endelea kuwa nami wala usiame channel yetu.
Uwepo wako Bwana uwe nasi, uwepo wako Bwana uwe nasi, uwepo wako Bwana uwe nasi, uwepo wako Bwana uwe nasi. Mwambie Yesu uwepo wako uwe nasi, uwepo wako Bwana uwe mahali hapa, tunahitaji uwepo wako, uwepo wako Bwana, tunakuhitaji Bwana Yesu.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa ukurasa wetu wa YouTube wa Here's Life, kinachofuata ni wakati wa kumsifu Mungu. Kama unavyoweza kuona, timu yetu ya kusifu na kuabudu wako hapa kwa ajili ya kutuongoza kwa ajili ya kumsifu Mungu. Tuko hapa katika kanisa hili la Mungu kwa agenda moja tu, kuiombea nchi yetu ya Tanzania, kuombea Afrika, kuombea nchi yetu ya Israeli na pia kuombea mambo mbalimbali katika mji wetu wa Mbulu. Tuko katika kanisa hili la Mungu. Leo tumekusanyika hapa kwa ajenda moja tu, kuomba, wala si kingine. Tumekusanyika, tuko hapa, tuko na watumishi kutoka makanisa mbalimbali.
Tupo na watumishi wa Mungu, wachungaji kutoka makanisa mbalimbali. Tumeungana hapa katika kanisa hili la Mungu kwa ajili ya kumwomba Mungu kwa ajili ya mji wetu, kwa ajili ya nchi yetu na pia kwa ajili ya Israeli. Hii ni Here's Life inayofanya haya mambo yote ya kuweza kuwaunganisha watu hawa, wala si chombo kingine ila bali ni Here's Life. Kwa kweli Here's Life imekuwa ni chombo cha baraka, imekuwa ni chombo ambacho kinaunganisha watu kutoka makanisa mbalimbali, kimekuwa ni chombo chenye kuleta ukweli umoja. Umoja huu unaletwa na Here's Life. Basi nikusii wewe mtazamaji ambaye kiukweli hujajiunga na chombo hichi, basi ninakusii karibu sana. Siku ya Jumamosi tutakuwa katika kanisa lile la Kristo Mfalme pale Anglikana, tunaendelea na maombi yetu ya kama kawaida. Lakini nikusii wewe ambaye upo katika mji wetu wa Mbulu, basi karibu uje uungane nasi kwa ajili ya kumwomba Mungu kwa ajili ya mji wetu, kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya Israeli na pia kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wanafanya kazi ya Mungu katika mazingira magumu. Wako wengine wanahubiri wapo Afrika, wapo wengine wanahubiri wako Tanzania. Hao ni kuwaweka mikononi mwa Mungu kupitia maombi ambayo tunayafanya kila wiki ya Jumamosi, lazima tufanye maombi. Kwa hiyo nikukaribishe tena wewe ambaye haujaweza kupata bahati ya kuingia katika timu hii. Timu hii haina kanisa, timu hii haina kanisa wala timu hii haina mtu yoyote ambaye labda unasema kwamba atakuwa labda anachukua watu kutoka kwenye makanisa ya watu kuleta kwake. No, ila timu hii ipo kwa ajili ya kuweza kuwaunganisha watu kwa umoja na kufanya maombi siku ya Jumamosi. Ikifika siku ya Jumapili, basi kila mmoja anaenda katika kanisa lake. Basi nafasi iliyoweza kufata hapa, kama unavyomuona, huyu ni mwenyekiti wa Here's Life kwa upande wetu wa Mbulu. Huyu ndo mwenyekiti. Tumsikilize yeye atasema nini kwa siku hii ya leo ya Jumamosi ya leo.
Ili tuende kumlilia Mungu kwa ajili ya mapito ya vijana wetu, watoto wetu, ndugu zetu. Hatuwezi kunyamaza. Kwa hiyo wakati huu tunaomba kiongozi, kama kuna kwaya haijaimba basi waimbe wakati tunaleta sadaka, na baada ya sadaka tuunganishe mambo yote katika maombi. Tutakuwa tunakaribia mwisho. Karibu sana.
Naona kitu, mimi kweli naona kitu, kanisani naona kitu, kweli naona kitu, naona kitu, mimi kweli naona kitu, kanisani naona kitu, kweli naona kitu.
Mtazamaji, baada ya kwaya hii kuimba au kwaya hii kutoa burudani, nafasi iliyoweza kufuata ni nafasi ya kumsikiliza mchungaji ambaye ni mlezi wa timu hii ya Here's Life hapa Mbulu, pia ni mbeba maono wa timu hii ya Here's Life hapa Mbulu. Naye alikuwa na haya ya kusema katika maombi yetu ya Jumamosi hii tuliyofanya katika kanisa hili la Mungu hapa Mbulu mjini. Basi nakusihi ndugu mtazamaji, endelea kuwa nami na kuletea matangazo haya, bila kusahau ni mimi Elisha Gerard Samsoni Mahara.
Huduma nilipita wakati mgumu sana. Wakati huo tena nilikuwa mwimbaji, niwatukuze sana. Shukuru Mungu sana kwa waimbaji walijitoa na kumtukuza Mungu katika vipindi vyetu tulivyowaita. Lakini mwenzenu nilipita wakati mgumu. Siku moja naikumbuka, wakati naongoza kwaya na tunatamani kuingia kwenye mashindano. Wanaomjua mwalimu mmoja wa Katesh Gendabi, Emmanuel Lawe, yule baba ni mtu wa nota, na mashindano ya diocese yanafika na tunatamani kumpata mwalimu na hatuna namna, kwaya haina fedha. Wapendwa, nilichukua baiskeli kutoka Babati mahali nje ya mji panaitwa Singe, kwa sababu hakuna fedha, na wakati huo hatuna hizi chupa za Kilimanjaro. Maji unatafuta kwenye kisima, kama barabarani hakuna, utatafuta mahali kisima kipo shimo, utafute maji unywe, usonge mbele. Hata fedha hatuna. Nimeendesha baskeli nawaambia, wanajua mwenyekiti wetu wa halmashauri enda Saki, barabarani masikio yaliziba, hata gari inayekuja sioni, maji mwilini yameisha. Nasogea kuanzia Babati saa 12 nafika Katesh mjini saa 1:30 usiku, naondoka kwenda Gendabi masaa karibu mawili, nafika usiku saa 4. Na mwomba mwalimu namkuta usiku, tunaacha usingizi, mwalimu anarekodi wimbo ili nikifika kwa waimbaji, waimbaji waimbe, wasimame jukwaani. Wakati naendelea na mwalimu usiku anamaliza kazi yake. Wakati ule hatuna simu, tuna hizi radio za Katesh zenye zinaitwa Atech, na zile radio wapendwa, zina mkanda wa kuzunguka, na ule mkanda wana kanda hiyo ya kuzunguka kanirekodia. Narudi nyumbani siku ya pili, nafika nyumbani kanisani, waimbaji wamekaa wa kutosha, wanasubiri wimbo uliotengenezwa na mwalimu na wao wafuate, wanaosikiliza. Hakuna hata mia, ni wanaosikiliza. Wimbo unafika katikati, hata sauti ya kwanza haijafika, kanda imejisokota, kazi imeharibika, hauna fedha.
Mtazamaji, baada ya maombi tuliweza kupata nafasi ya kuweza kuwasikia washuhuda hawa ambao waliweza kufanyiwa mambo makubwa na timu hii ya Here's Life, pamoja na maombi ambayo tunayofanya. Moja ya shuhuda ambaye aliweza kusema nami kwa siku hii ya leo ni huyu hapa, tumsikilize.
Moja, yeye anaweza akatuambia kwa ufupi kwamba ni kitu gani ambacho amekiona tangu ameingia kwenye timu hii. Atajieleza kwa majina, tafadhali karibu.
Asante. Ngeto. Kwa jina naitwa Rehema Felix, mimi ni mwana Here's Life. Namshukuru Mungu sana kwa kuanza Here's Life, kwa kweli kuanzia nimeanza. Namshukuru Mungu sana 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 kwa sababu nilikuwa niko chini kiimani, niko chini kimaombi, lakini kuanzia nimeanza Here's Life kwa kweli namshukuru Mungu sana, nimepanda kiimani na namshukuru Mungu ananijibu kutokana na maombi ambayo tunaendelea kuyaomba katika kikundi hiko cha Here's Life.
Asante. Pengine mtazamaji hajaweza kusikia kwamba toka umeingia kwenye timu hii, manufaa gani ambayo uliweza kuipata toka umeingia kwenye timu hii?
Manufaa ambayo nimeyapata kwanza ni umoja, ushirikiano, Tunapendana, tunashirikishana jambo likitokea. Kwa kweli namshukuru Mungu sana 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 kupitia Here's Life.
Unamwambiaje mtazamaji ambaye hajajiunga na timu hii au pengine yuko nje ya mkoa huu wa Manyara, wengine wako Dar es Salaam, wengine tunavyozungumza wako Mwanza, lakini anakutazama kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa Here's Life. Unamwambiaje mtazamaji kama huyu? Je, timu hii ina manufaa kwake?
Kwa kweli namwambia huko aliko, yuko Mbulu, yuko wapi, lakini namwambia ajiunge na Here's Life. Kwa sababu ni wabeba maono, ni wana maombi. Watu wasijiunge na makundi, wanawake wasijiunge na makundi ya umbea, wanawake wajiunge na vikundi vya maombi. Tushirikishane jamani, kuombea familia zetu, kuombea waume zetu, kuombea watoto wetu. Kwa kweli nawaomba popote walipo tushirikiane kwa ajili ya maombi.
Mtazamaji, baada ya kusikia ushuhuda huu kutoka kwa mama huyu, aliyeweza kufata ni mama huyu kutoka kanisa la TAG.
Asante sana.
Huyu aliyotoka anasali kanisa la KKKT, lakini huyu hapa ambaye anatoa ushuhuda huu naye anatoka kanisa la TAG. Tuweze kumsikiliza naye kwa ushuhuda wake.
Ya timu hii ya Here's Life namna ilivyoweza kufanya kazi toka ilipoanzishwa. Nipo na mwakilishi mmoja, naye pia ni mwana Here's Life. Anaweza akatuambia ni kitu gani ambacho alifaidika nacho toka alipoingia katika timu hii ya Here's Life. Tafadhali, kwa majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Naeli William Ombeni, nimeokoka na mpenda Yesu.
Asante. Unaweza ukamwambia mtazamaji anayekutazama toka umeingia kwenye timu hii ya Here's Life, matunda gani ambayo uliweza kupokea? Labda pengine huenda bado hujapokea matunda au bado hujaona chochote. Hebu mtazamaji anayekutazama, hebu mueleze ni matunda gani uliweza kupata toka umeingia kwenye timu hii.
Kwa kweli tangia nimeingia timu hii ya Here's Life, nimeona mengi, mafanikio mengi kiimani na kwa mahitaji yangu, jinsi tunavyoendelea kuombeana, nimepokea mengi sana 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 sana. Nimemwona Mungu kwa kina tofauti na niliko kulia kiimani, na ni watu ambao ni watu wazuri sana, ni watu ambao wana umoja, wana upendo. Kwa kweli watu wa Mungu, watu hawa ni wema sana.
Je, pengine mtazamaji labda hajasikia matunda ambayo uliweza kupata. Pengine tangu umeingia kuna mabadiliko kidogo, labda toka umeanza kuingia kwenye yale maombi, labda pengine kuna kitu ambacho ulikuwa umekidhamiria kwamba kitafanyika na kweli kikafanyika kutegemea na jinsi ulivyoingia kwenye maombi.
Yako mengi yamefanyika, mengi tu kwa watoto wangu, kwangu pia. Kuna kijana wangu nilikuwa na hangaika naye sana, hana mwelekeo wa maisha, hasimami, lakini baada ya kuingia kwenye maombi haya, yule kijana sasa hivi yuko vizuri, anafanya biashara zake, anafanikiwa, amebadilika mpaka yeye mwenyewe amekiri ya kwamba mama, hakika maombi haya si
Mtazamaji, aliyetoka hapa kuzungumza ni mama huyu kutoka TAG. Anayefuata hapa ni mama huyu kutoka kanisa la Mungu hapa Mbulu mjini.
Yesu asifiwe. Mimi kwa majina yangu naitwa Mama Edwina.
Kama unavyoweza kuona hapa ni kanisa la Mungu Mbulu mjini.
Nilikuwa nauguliwa na mtoto wangu, mtoto ambaye yuko kwenye huduma ya watoto St.
Hichi ni chombo ambacho kinaunganisha kiukweli makanisa. Hiki ni chombo ambacho kinaunganisha waumini. Hichi ni chombo ambacho kiukweli kinaunganisha watumishi wa Mungu.
John. Mtoto huyo
Huyu mama anatoa ushuhuda, hebu tumsikilize.
2022 aliugua ugonjwa ambaye tulihangaika, alikuwa anaumwa, alikakamaa mguu kwa muda wa miezi 3. Mtoto alikuwa anaumwa mpaka akapoteza na fahamu ya akili. Kwa kweli nilijitahidi kadri ya uwezo wangu kwenda hospitali, hakufanikiwa kupona. Nikaenda kanisani, wachungaji walimwekea mikono, wachungaji mbalimbali. Namshukuru Mungu kwa sababu mtoto leo ni mzima wa kimwili na kiroho, imani yake imempona. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kanisa la Mfalme Anglican na Mchungaji Martin alikuwa nimemkimbilia nilipoona tatizo. Mchungaji bila kusita alikimbia nyumbani kwangu moja kwa moja kumwangalia hali ya yule mgonjwa na kumpeleka kanisani kwenye maombi na kuita wachungaji wengineo. Tuliendelea kwa maombi. Kwa yule mtoto alipona kwa njia ya imani. Alisumbuliwa kwa muda, yani mpaka alikosa na asilimia fulani ya masomo, maana alikuwa mwanafunzi wa darasa la 7.
Alianza kuumwa mwezi wa pili hadi mwezi wa nne alikuwa kitandani.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapa sina la ziada.
Kwa maana hiyo, Mungu ni mwema.
Niliyokuletea matangazo haya kutoka kanisa hili la Mungu ni mimi Elisha Gerard Samsoni Mahara.
Wachungaji walifanya maombi kutoka sehemu mbalimbali, kiongozwa na mchungaji kiongozi,
Endelea kufuatilia ukurasa wetu wa YouTube wa Here's Life Mbulu. Uwe na wakati mwema.